Tumerudi tena mtazamaji wa Jane Power TV. Mada kama ulivyosikia na kama ndo unafungua TV yako, basi mada inasema, je, wazazi wanazingatia lishe bora kwa watoto katika ukuaji wao? Hiyo ndo mada yetu ya leo.
Mhm.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba hawazingatii kabisa, kwa sababu wazazi hadi walezi hawazingatii.
Mm. Awao wazazi ama walezi? Mhm. Ndio.
Yaani wao wanachojua kwamba mtoto kumlisha sana na akishaanza kutoka kitambi ndo lishe bora.
Mhm. Mm.
Na kiukweli hii inawasababishia watoto wengi wanakuwa na utapiamlo, Jenovela.
Ehe.
Kwa wazazi huwa hawazingatii na mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
We. Ehe.
Lazima tupate elimu na elimu lazima itoke.
Ndio. Mhm.
Na kama mzazi unahitaji mtoto awe na afya nzuri, hakue vizuri, lazima kwanza uzingatie ile milo ambayo inahitajika kwa mtoto.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Lakini wazazi wengi hawazingatii. Kwanza unaweza kukuta mtoto analishwa chakula kimoja, mchana unaweza kukuta kalishwa labda tuseme miogo.
Hawazingatii hili. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Usiku kala sijui labda ugali, na ugali wenyewe unapita kiwango, anakisha mtoto akishiba gonge lile tumbo, tumbo likile ndi ndi ndi.
Mm. So unaisababisha wewe baba.
Ndio unakuta hapana, ni mzazi wa kike.
Mhm. Ni mzazi wa kike.
Ni mzazi wa kike ndio anayesababisha.
Umeanza.
Kwa Jenovela, yani mzazi wa kike, kwa nini nazungumza mzazi wa kike? Kwa sababu mzazi wa kike ndiye anayekuwa karibu na mtoto.
Ehe.
Mara nyingi baba huwa
Jamani, lawama inatutupia sisi wa mama.
nyinyi si ndio mnaokaa karibu na watoto?
Ehe.
Kwa hiyo nyinyi kwenye mambo ya lishe huwa mzingatii, na isitoshe mnajikuta mnafanya mambo kupitiliza na hamtaki unajua sasa hivi mambo ya lishe yani hii elimu ya lishe imejidadavua sana kwenye mitandao ipo.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mzazi kama unahitaji mtoto wako hapate afya bora, ni vema ukawa unasoma vitabu, unaingia katika mitandao unasoma namna gani mnajifunza.
Eh. Tunajifunza.
Lakini nyinyi muwa muda wa kujifunza hamna.
Hey.
Wao unachojua kwamba mtoto wangu wale ashibe.
Hey, Uncle J, Uncle J.
Yaani kweli nakwambia.
Hey.
Ndio maana ukienda mahospitalini watoto wengi unawakuta wana ugonjwa wa utapiamlo. Umenielewa Jenovela?
Hmm. Mhm.
Na haya yote kwa sababu wazazi hawafati kanuni zinazotakiwa kwa mtoto kwenye masuala ya kupewa lishe.
Hmm.
Umeona bwana Jenovela?
Uncle J, subiri hapo hapo.
Hii
Ninakuja kwako, ninakuja kwako mtazamaji wa Jane Power TV unayetufuatilia kwenye kipindi hiki kizuri cha watoto na makuzi. Mada kama ulivyoisikia, Uncle J ameitambulisha mada hii, je, wazazi wanazingatia lishe bora kwa watoto kwenye ukuaji wao? Uncle J anasema wazazi wa kike hawazingatii, ila mi nataka nimwambie Uncle J na mtazamaji unayetutazama kwa sasa, kinachosababisha mpaka kutokuzingatiwa lishe bora kwa hao watoto, watoto wote ambao tunawalea sisi wazazi ama walezi, wa baba wabaili,
Wazazi wa kabisa. Ubaili kivipi jamani?
wabaili, wa baba yani wa baba, wa baba yani wabaili kwa kweli. Kwa sababu gani? Mtazamaji wa Jane Power TV, wewe unajua kabisa mtoto lishe yake ikamilike ili akue vizuri, awe na afya bora, asipate na maradhi, magonjwa nyemelezi tofauti tofauti. Mtoto anatakiwa ale vizuri kwa standard. Umenielewa? Ale vizuri. Yaani ina maana kama ni asubuhi, ratiba ya asubuhi iwe imeeleweka, ni maziwa anapata mtoto pale, kama ni uji, uji safi, lishe pale anapata safi na maziwa ndani yake. Kama itafika saa 4 pale, anapata na yenyewe chai, mikate ni siagi siagi nzuri, sausage, mayai mayai. Unahakikisha saa 6:30 ama saa 7 kamili, amekula chakula cha mchana kizuri. Saa 10 anatakiwa ale tena. Saa 1:30 jioni, 1:30, umechelewa sana 2 kamili, mtoto anatakiwa ale chakula cha usiku. Lakini baba bwana, ile inaitwa kodi ya meza ile. Kodi ya meza mtazamaji.
Kwa hiyo Jenovela unataka kuniambia ngoja.
Ngoja, kodi ya meza. Yaani inamaanisha mwingine anaweza sielewe kodi ya meza. Mtazamaji unaweza usielewe kodi ya meza, lakini yupo anayeelewa kodi ya meza. Kodi ya meza ni matumizi ya nyumba, yani pesa yale ya kila siku.
Hela. Matumizi ya kila siku unatakiwa kuacha nyumbani.
Nyumbani mimi hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mkaa, gesi imeisha. Unaona, siku hizi hamna majiko ya mchina, siku hizi hakuna yale majiko kusema kununua mafuta taa kuweka, hakuna. Lakini bado ile kodi ya meza ananiachia 3,000.
Jenovela sio kweli.
Sasa mimi Uncle J, wewe unaniachia 3,000, unafikiri mtoto atakulaje vizuri?
Jenovela, hakuna mzazi anayemwachia Mkewe au mume.
Utaniachaje mimi 3,000 Uncle J?
Jenovela, hakuna mume anayemwacha
Huyu mtoto anatakiwa apate lishe bora. Kama lishe bora, basi hata matumizi niwekee matumizi mazuri.
Jenovela, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo Uncle J.
Hakuna shilingi 3,000 inayoachwa nyumbani.
Mm.
Tuzungumze tu ukweli.
Mm.
Kama kweli mtazamaji wa Jempower TV unaachiwa shilingi 3,000, tutumie meseji.
Hmm. E, kabisa.
Tuambie kwamba kweli mimi naachiwa shilingi 3,000 na mume wangu, lakini kwa upande wangu mimi nasema 3,000 haachiwi.
Tuambie. Ehe, ehe. Kabisa mtazamaji, kwenye namba inayopita hapo chini kwenye runinga yako, tuma message.
Ukikuta labda ngoja nikwambie.
Zipo namba mbili, tuma kote kote tupate ujumbe mtazamaji.
Hakuna shilingi 3,000 inayoachwa nyumbani kwa mzazi wa kiume anamwachia mkewe shilingi 3,000.
Unaachiwa kiasi gani?
Na kama anakuachia shilingi 3,000, basi anajua kabisa ndani gesi imejaa, umeona unga upo, sijui mafuta ya kula yapo, lishe za mtoto zote zipo.
Mm. Hmm. Aka. Mm. Mm-mm. Matunda, matunda watoto, ili lishe kamili ikamilike, mtoto awe na afya njema, anatakiwa ale matunda, ale mboga za majani kwa wingi, ale mboga za majani kwa wingi, lakini matunda yale baba anakuambia, yani yuko radhi simu ya baba ikajae bando la intaneti, akajaze bando la intaneti baba anakuambia kwenye simu yake, lakini sio kurudi nyumbani jioni akarudi na bucket, yani kile kilambo au kimfuko kiwe na maparachichi, ndizi mbivu pale, nanasi, awarudi nazo, wanajaza bando kwenye simu bando kwenye simu ndio.
Kukuachia shilingi 3,000 ni sahihi, lakini wazazi nyinyi wa kike Kimzigo kile. Sio kweli Jenovela.
Sasa unafikiri watoto watakulaje lishe bora?
Bando la kwenye simu ni hiyo, ngoja nikwambie, bando la kwenye simu ni ratiba ambayo ni tofauti na ratiba ya nyumbani.
Sasa nikuuliza, unawekaga bando la shingapi?
Sasa mimi
Mzazi unaweka bando la shingapi ama mlezi hapo nyumbani unaweka bando la shingapi?
sasa kuweka bando siku unaangalia nani vitu vingi. Kama unamfanya biashara mitandaoni lazima niweke bando.
Sasa
Ina maana mimi nisifanye biashara mitandaoni, nichukue bando nikuletee wewe.
kama unafanya biashara Nkojei, sawa, na nyumbani hakikisha friji imejaa pale.
Kwa hiyo unataka mimi nijiongeze? Sasa wewe mama ndo unatakiwa uzungumze, bwana kuna hichi na hichi kinachohitajika, ndo mama wa nyumbani. Lakini kama mama uzungumzi chochote, mimi nitajiongeza vipi?
Nimeshakwambia mimi bajeti yangu ya wiki ni hii.
Hivyo Jenovela, unaamini?
Kama bajeti yangu ya wiki ni hii, basi nipatie.
Jenovela, unaamini kabisa wazazi ambao wanaotuangalia
Tena siku hizi kuna wanaume ambao wameendelea, wanaenda wenyewe hata wenyewe masokoni huko. Wanaenda sokoni wenyewe.
wanaenda kwa sababu mnaona nyinyi hamjiongezi.
Hapana, tunajiongeza.
Mwanaume mwenye kujielewa atakwenda sokoni baada ya kuona mkewe hajiongezi.
Tena
Na nyinyi wanawake mmekuwa wavivu kutojiongeza, na ndio maana mwanaume akikusoma akaona huu udhaifu wake uko hapa, ngoja niangalie namna gani nakuweza kufanya. Kumbe mimi ninavyoenda sokoni kwenda kuchukua labda mahitaji na lishe za mtoto kukuletea wewe, basi wewe akili yako inadumaa. Lakini vile vitu unatakiwa ufanye wewe mzazi wa kike. Mimi kazi yangu ukishaniambia bwana kunahitajika hiki na hiki ni sahihi, mimi naweza kukuachia.
Mimi Uncle J, mimi ninahakikisha ili mtoto kwa asilimia kubwa wa mama, nahakikisha asilimia kubwa mtoto wangu ili ale vizuri, yani lishe bora kwa watoto.
Kwa upande wako, lakini kwa upande wako.
Unajua niko radhi mimi mama au wamama wengi wako radhi wajinyime. Mama anajinyima, nakwambia hata kitenge anavaa kitenge kilichopauka.
Sio kwa wazazi wa sasa hivi.
Kitenge kilichopauka. Mama anajinyima hata saluni haendi.
Sio kweli.
Anahakikisha mtoto amekula vizuri. Ataenda na kuambia atacheza michezo, michezo kile ataweka kibubu, michezo atacheza na kwambia upatu pale nyumbani hata wa bukubuku. Mama yuko radhi acheze hata upatu wa bukubuku. Ili mradi lile bukubuku atakapopata ule mchezo kwa pamoja, huyo huyo mama atahakikisha mtoto atapatapata vitu vidogodogo, tunguo tuwili tatu, unaona atapata nguo mbili tatu, na vile vile matunda hayatokosa. Lakini baba, hey.
Jenovela, mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Kwanza
Wazazi nakwambia hivi, asilimia kubwa ya wazazi ni wa baba ndio hawazingatii. Lakini mama nakwambia atanunua, yuko lazima nakwambia kanunua ndizi mbili pale.
sio kweli. Sio kweli Jenovela.
Kwa nani pale, kwa Yahaya pale gengeni, kanunua ndizi mbili pale.
Sio kweli. Jenovela, ukitaka kuniambia kwamba labda niunge mkono kwenye upande wa kujinyima, kweli wanawake au akina mama au wazazi wa kike wanajinyima sana.
Unaona? Ehe.
Lakini kujinyima kwao, ngoja nikwambie, kujinyima kwao wanajinyima, ngoja nikwambie, ngoja sasa, ngoja nikwambie, wanajinyima sio kwenye swala la lishe ya mtoto, wanajinyima kwenye masuala ya shughuli, kununua.
Umekubali. Umekubali, umekubali Uncle J, kakubali. Ndio.
Hiyo ni kweli. Shughuli, kwenda masaluni kutengeneza nywele, Sawa, hiyo ni kweli Jenovela. Mimi nakwambia kitu kipo. Kwenda saluni, kwenda kutunzana, hapo mzazi atajinyima, mzazi wa kike atahakikisha zile hela ataziweka ili mradi akafanyie hizo shughuli ambazo ninazozitaja hapa.
Hapana.
Lakini sio ajinyime eti kwa ajili ya kumpalishe mwanaye, hakuna. Mtoto akishakula ugali na matembele, japo ni lishe ndio, na matembele, ugali na dagaa, kwanza kipimo kikubwa cha mzazi kumwangalia mtoto kama ameshiba, amelizika, ni kuangalia kitumbo kikijaa, kimevimba vizuri pale, utapiamlo umejitokeza wa kutosha, ndipo anapojiona kwamba mwanangu hapa sasa amepata lishe.
Tunajinyima mno. Ah, ah.
Lakini si kingine, wazazi wa kike kiukweli mnatuharibia watoto, japokuwa ndio nyinyi mnaokaa nao karibu, mnajua namna gani ya kuweza kuwaona na kuweza kuwasolve kwenye matatizo mbalimbali, lakini kwenye swala la lishe kiukweli wazazi wa kike mnatuangusha.
Mhm. Hapana, kama mada yetu inavyosema, mtazamaji wa Jane Power TV, kwenye hiki kipindi kizuri kabisa cha watoto na makuzi, mada yetu ya leo inasema wazazi, je, wazazi wanazingatia lishe bora kwa watoto kwenye ukuaji wao?
Naam. Ukuaji wao.
Umeona sasa?
Nini maoni yako wewe mpenzi mtazamaji wa Jane Power TV?
Ehe, ndio.
Tutumie maoni yako na namba zinapita katika screen hapo.
Hapo chini.
Ya, tutumie tu maoni yako na sisi kipindi kijacho tunaweza tukasoma na tukajua au tukapata elimu kupitia wewe mtazamaji wa Jane Power TV.
Kabisa.
Jenovela, mimi nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Lazima tuwe makini na watoto.
Ni lazima.
Ni lazima sana.
Ndio.
Na hili kuepusha
Lakini wakina baba, yani ni lazima, ila wakina baba nyie, acheni kujaza bando kwenye simu zenu.
Kujaza bando kuhusiana na masuala ya lishe.
Mna simu tatu tatu, mna simu tatu tatu, baba utakuta na simu tatu. Simu tatu zote nakwambia zote ameweka mibando humo. Lakini kurudi nyumbani na maparachichi, kurudi na lita 5 ya maziwa, maziwa ya ng'ombe, kurudi na maziwa mtindi. Ujue maziwa mtindi ni mazuri sana.
Waambie watazamaji waelewe.
Maziwa mtindi, mtazamaji, maziwa mtindi ni mazuri kwa lishe bora.
Jenovela anasema maziwa ya mtindi ni mazuri sana.
Mazuri mno. Ni mazuri.
Sasa kama tunataka tujue hapa sasa hayo maziwa ya mtindi ni mazuri, unayatumiaje? Ili tuweze kufahamu na mtazamaji anayetuangalia sasa hivi aanze kukufuatilia wewe na aanze kujaribu kufanya practical. Je, inakuwa vipi?
Ndio nasema hivi, zote ni mpangilio wa lishe, mpangilio wa lishe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na maana
Unampiga mtoto maziwa ya mtindi mwanzo mwisho.
sio mwanzo mwisho. Huwezi kumpiga mwanzo mwisho Uncle Jerry, ila katika mpangilio wako wa lishe nyumbani, ina maana lazima unaweza ukawa, inategemea na uwezo, inategemea na uwezo.
Unafanyaje sasa?
Lakini maziwa mtindi kuna vipakiti vinauzwa hata 1500, lakini mwambie kabisa, baba Uncle J, unarudi, naomba uje tena pakti hapo ya Tanga Fresh. Akija ana gazeti la Mwanaspoti kalishikilia. Gazeti la Mwanaspoti ndo amekuja nalo.
Jenovela.
Unakumpokea kwa mbwembe, unatuma pale na kuambia bi, nenda kampokee baba pale, kampokee baba. Unajua kabisa ule mfuko ule, una Tanga Fresh. Kumbe bwana amenunua laba mpya. Laba mpya kaja nayo. Unaona? Mwenyewe mtoto na baba utasikia, usipeleke huko jikoni, usipeleke, wewe leta mfuko huko, leta mfuko huko.
Kwa hiyo mfuko anakuambia uende jikoni.
Hauendi jikoni, anamwelekeza leta, leta mfuko, leta mfuko. Lazima utakwambia atachomoa 500 atampa mtoto, ashika kanue pipi, kanue pipi. Mtoto atakuja huko nakwambia huyo bi huyo, nakwambia Abraham huyo. Atakuja nakwambia pale, mama kanipa, baba kanipa 500. He, ule mfuko mwanangu ulompokea mimi nilijua unakuja huku jikoni. Kaniambia nikanunue pipi. Wewe tena ndo umeshatoka pale na umemsalimia mwenyewe kwa bashasha zote, umempa pole mwenyewe baba watoto hapo nyumbani. Vipi nilikupigia simu lakini baba B, vipi mbona hujaniletea nani maziwa, watoto wanapenda maziwa. Nilipitiwa. Jibu lake hili moja, anakwambia nilipitiwa. Tena akuangalia hata usoni.
Jenovela, mina
Tena akuangalia usoni mtazamaji, anaangalia huku nilipitiwa. Kumbe bwana kajaza mibando, kanunua gazeti la Mwanaspoti, lakini kasahau hata Tanga Fresh. Amesahau pale. Tanga Mtindi amesahau.
Jenovela,
Lishe, tunatakiwa tushikamane.
wewe unakandia sana wakina baba, lakini katika masuala ya lishe muongozaji mkuu kwanza ni mama.
Mama hapana, hata kama ukipanga bajeti Jenovela, baba haiwezi kuipangua.
Mama, mimi si nimepanga bajeti tayari. Mhm.
Hiyo sio kweli.
Mhm.
Baba anakusikiliza wewe unataka nini na kitu gani ambacho unachohitaji ili mtoto apate lishe yenye kueleweka.
Ndiyo, nimekuambia hivi.
Sasa wewe kama mzazi, hapana, ngoja nikwambie Jenovela, ratiba ya lishe na mambo mengine yanafanyika asubuhi.
Nimekuambia subiri ankoje, subiri. Nimekwambia hivi. Basi ndiyo bajeti yangu mimi kwa wiki ni hii, ambayo bajeti yangu ina kila kitu mle, ina kila kitu, yani lishe bora tena yenyewe, na nategemea na uwezo wa baba. Lakini nimekuambia kabisa bajeti yangu ni hii. Wewe unachoniambia kwamba subiri kwanza, unajua kuna muamala haujaingia hapa, nitakutumia baadaye kwenye simu. Afu ya kutolea yenyewe utumi, atatuma lakini ya kutolea atumi. Matokeo yake akituma, mbona hii nikinunua mkaa tu hapa, nikinunua hiki ishaisha. Hamna vile vitu muhimu vya mtoto akapata lishe bora.
Alafu vitu vingine Jenovela, ili ngoja nikwambie Jenovela, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unasubiri mpaka nibane kibubu changu mimi ndo nimlishe mtoto. Mhm.
Unajua nyinyi kuongea na mzazi wa kiume, nyinyi wazazi wa kike huwa hamnakosa hiyo professional.
Mhm.
Mzazi wa kiume anahitaji apatiwe muda wa kuzungumza hayo maswala.
Mm.
Lakini wewe ukikurupuka, hujajua saikolojia mwenzio ameamka vipi, yuko vipi, basi ile swala la bana inahitajika hichi na hichi, unavolifikisha kwake ulifikishi ile kama ombi.
Mm. Haijalishi.
Wewe unalifikisha kama shutuma.
Haijalishi.
Sasa kama ukifanya kama shutuma, unamtoa mtu katika mudi ambayo, yani mudi ambayo anatakiwa wewe akuelewe.
Haijalishi. Mm-mm.
Lakini wewe unafikisha shutuma, mtoto sijui nini, lisha baadaye.
Haijalishi.
Sasa mzazi wa kiume anakuwa unamchanganya, na ndio maana muda mwingine anaamua tu kukwambia huyu, hebu ngoja nimwache.
Haijalishi. Mhm. Mhm.
Bwana, hela hii mimi naondoka. Sasa kama wewe mzazi unahitaji kweli mwanao apate lishe bora, wewe ipunguze tu ile, mfanyie mtoto vile vitu ambavyo vinavyohitajika.
Mhm.
Hata kama sisi tumepata labda msosi kidogo. Sasa ukinitengenezea kwamba mbona leo chakula ni kidogo sijashiba, ndio unazungumza hela nyingine nimefanya nini?
Mhm. Nyie wa baba.
Nimemfanyia mtoto lishe. Ni kweli, na mzazi wa kiume hawezi kupinga, na ndio umekuwa unamuelekeza. Vitu vingine unaweza kumuelekeza mzazi wa kiume kwa vitendo. Lakini nyinyi hilo hakuna. Mtoto akishaanza kupatwa na ugonjwa, ukienda kule, ukienda hospitali unaanza kumshtaki, baba yake hataki kutoa hela ya lishe. Kumbe wewe ujumbe humfikishii.
Ha.
Humfikishii ujumbe unavyotakiwa, bwana mtoto kuna hiki na hichi.
Mimi nafikisha, ila wababa wengi hawajali.
Ufikishi Jenovela. Mpenzi mtazamaji wa Jane Power TV, nini maoni yako?
Mhm.
Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, na tukirudi tutaendelea na mada hii inayozungumza, je, wazazi wanazingatia swala la lishe kwa mtoto kwenye ukuaji wake?
Mhm. Ndiyo.
Tupate matangazo mafupi, usitoke katika TV yako.